Tu unatokea gayada, sherehe, piga sherehe, then unapatana na ngeos. Mnaamua tuseme kaa wewe ni mtu, wewe ni best ya Wiz Khalifa pale, uko na kwenye ki joint joint, babi yako ni Snoop.
Mm.
Si jamaa kama wacha atoke hivi nje na ngeos waende. So kutoka hapo nje wakijipulizia, usikii huyu ngeos ati akatoa bunde gun. Akaonyesha huyu jamaa, akamwambia rada ni gani? Lazima unipige ki oral sex. Lazima ampige hiyo bre.
Mm. Wacha ujinga.
Ngeos kwanza akademand. Na saizi ametoa bunde acheki. Esi kijana akaona ni mchezo kwanza. Msichana akamwambia na wewe, oya, usione na kuonyesha meno.
Hao ni wasanii wanajulikana ama?
Si wasanii like bro, hii ni story.
Ni
Hii ni riba like sini tuseme kabashi hivi.
mm.
Uko hizi bash.
Sa oral sex anamaanisha?
Aende kule chini. Aperuse them pages, Kijana saizo na aende hapo nyuma jona saizo ngeosa cheki.
Na ametoka tu kuvuta kingwelo. Mm. Eh.
Unacheki?
Eh.
Ngeos kwanza hata yuko kwenye bunde ameshikilia.
Mhm.
Kijana sasa si akaona
Jokes.
anaona ni jokes. Msichana si akamwonyesha yo yo.
Mm.
Hapo hatuonyeshani kaviti. Ni uchangamke bro ama upokee zako mbili mbili tatu.
Mm.
Si kijana sasa ile akaona aje aje. Mi ngeos ananiambia aje hivi bana.
Haiwezi.
Si akakaza haga. Kaza unajua ile sasa saa hii wewe fanya chenye unajisikia, na akaamua ku step.
Mm. Mhm.
Akidhani ni mchezo. Ngeos ashapiga shot ya kwanza papa.
Wa.
Kijana akaona yenyewe ngozi hii ngozi haitaki mchezo. Toka siaka.
Mm.
Jamaa anasema akiwa kwenye siaka bado anasikia bado mashots kwenye anasikia tu zikipigwa.
Mm.
Kidogo kidogo ngosi ilibidi sasa unachikiwa alikuwaga kwa sherehe.
Chere.
Sherehe kwanza imepause. Unajua huko karao makarao hukuwaga mbio mbio.
Mm.
Chap chap.
Zishakama.
Washafika. Ngosi ameshikwa jo, amearestiwa.
Mm. Hey, kwani wale?
So mi hadi kwanza sasa hizo unajua pia mimi za kwanza hii story imenitoa kwa zone yangu.
Eh.
Nikashtuka we.
Na venye huko kuna ma CCTV, hakuna CCTV footage.
Maiji, hata wewe unasikia kwanza ngeos. Wako ina tuseme let's call that a public place. Place kuna watu wengine si ati ni wao wawili. Like hata kwa na hiyo uoga like hasara ni hasa. Kanuke kanuke, yani aliamua wewe kama mimi au peruzi hizo peja.
Kwani huyo mdema alikuwa mavitu aje basi?
Ai, mi hadi nilipiga picture. Hebu imagine nikaa huku. Mi kama mgeto ati niko Kenya, niko bash place, zinaserereka, tuseme niko miti zangu pa.
Mhm.
Piga luku kula wanja. Then kidogo kidogo ati natoka hapo nje. Si unajua nyewe hizi ni mambo zi happen ground.
Mm.
Ama?
Mm.
Kuna mtu amekubamba story mbili tatu unasikia hadi unamuonyesha ya si hadi hapa nje
Kamoja.
kamoshi. Akitoka anaanza kukugeuzia. Tuseme huko hatunaga mabunde. Lakini yeye tuseme atoe kimashete. Shiang! Nyonyeshe yo yo Mark.
Changamuka.
Buddha, peruse these pages. Mimi ai.
Unachangamuka.
Ai nini? Nini? Ati unaniambia nini wewe? Ati nichangamke? Oh, ai.
Teki teki.
Bana hapana jo. Saa zingine ushukishagi hivyo. Wewe kwanza hebu imagine ngeuso amekushika hivyo.
Yeah.
Wewe hebu jiweke kwa hiyo position. Wewe tu umetoka. Hata una mbwembwe mingi like na ngeusa shaamua ni violence. Na hiyo violence anataka ufanye kitu huwezi like wewe mwenyewe.
Kwanza kwa public bana jo.
Kwanza hata hebu piga hesabu huyu msichana akuyata hajaoga.
Hey.
Mchafu kama ghasia pale, Ni ukweli wewe unaweza pata wewe ni champe, wewe ni boys hujakula hii mambo, Unasikia hey, kuna picha, umepata bahati. Lakini ukifudo. Ufudo, Jo bana ama magalde mjo hebu acheze chini.
Yo, chezeni chini. Siku hizi wana moto. Siku hizi wana moto sana.
Ai.
Nasikianga venye Andrew kupelekanga watu mbio.
Yo wapeleka hadi hizo mariba jo nimezisikia jo hadi juzi juzi nikasikia mwingine venye alikuwa anatoa bwanake siaka hapa fire ni aje Hapa hivi jo ati kumtoa tu fire kusikia Lakini nimewahi tulia na therapist fulani akaniambia unachiki msichana like si ati msichana pia akiona umekuwa mnyonge
Jua nini? Anakupeleka teke.
anapata hiyo Anapata hiyo nguvu. Like ka tuseme as example ya Johnny Depp. Johnny Depp si yuko na shida na huyu wife yake hadi sasa wako koti. Kuna Johnny huwa Pirates of the Caribbean.
Una
Si umeonaga movie ya Pirates of the Caribbean? Ah, basi.
umewatch? Ai, na ujiji Johnny Depp ni nani?
Bwana
Mimi na rada.
ule bwana director ni vile anacheza tu chini, wewe ndio uko nje. So huyu Johnny Depp, wife yake alikuwa anamnyoka. Na si ati huyu Johnny angerudisha vita. Ni ile tu like mimi siwezi chapa de. Lakini sasa udem anamweka na anamweka na anamwambia yo, kawe ni OG, enda useme hapa nje tujue nani ataamini. Unaona sasa hiyo ni the same.
Hiyo ni crazy.
So huyu therapist aliniambia usione msichana pia yeye yuko nje. Ye pia yeye akiona aya pia akanikamnyonge.
Anaanza kuchukua
Atasku na wewe maybe wewe si ati ni story na unyonge, ni ile tu umeona.
respect kidogo.
Hawezi piga ngeos. Lakini kaa champ. Machape podcast hii ndio rada yetu sasa bro, usiwaifika hapo, usiwaikubali.
Tuambie. Siwakubali.
Tafadhali. Kama unaweza nisikia, All the way from the doctor himself,
Mak the Entertainer himself.
Hey, kijana mpienga mwenye mapozi, anaga story mingi.
What?
Wala usiwahi hapo na ngeos. Najua mapenzi ni mingi lakini wow.
Usikubali.
Aya, kuwa rada na ama queens pia wao wana, oh, they can take authority.
Usikubali.
Usiwaone hivyo hivyo, Siku hizi hadi unasikia wazae wengine wanalea watoi wao, Akiwa ashamfunza yani, Karate, taekwondo, unaona ngeos tu huku unadhani painting.
Taekwondo. Kianza kuingia gym.
Kidogo ashakupiga choko hold, unaanza kushangaa rada ni gani hapa, Na wewe ni humble tu, unajua zile za high school.
Hatari.
Hoya, tupokea yako basi.
Ondokea. Chukua left.
Unaona, Lakini kama champe mimi kitu na mimi najuaga ni si wanaume, asi ni maoji.
Uppercut. Cinema true that.
Nilisikiaga na boys fulani TikTok alikuwa anasema, oh God, the ribs which you took from us, they are now telling us we are not their types.
Kila champeni ni strong.
Unacheki like kijana anashanga yani my rib, inaniambia I'm not its type and it's my rib. Unanipata like ukigo biblically.
Manze, true that.
Lakini si ni machamp, hizi vitu haziwezi kulemea, Everything has a solution. Sasa huyo kijana jo mimi naweza namtii juu alikata hiyo form.
Kijana gani?
Huyo kijana like venye tu inakuaga tu ni the same, usiwahi force them kwa ati ku have sex with you ama the same way ilikuwa implicated to this guy.
Si basi nakuwa reciprocal to wanaume pia. Usiforce sex kwa mademu.
Sasa ndio hiyo. The same way si ati tusiforce, inakuaga ni hivyo. Jamaa ana force girls kupiga kitu au jamaa si jamaa.
Si jama, wewe si champion.
Wewe anajaribu kuwa jamaa. Lakini pia mangeos usijaribu boys kukupiga vitu ama
Kukufurahisha sana.
wewe respect.
Kile ansemangaje?
Usikuwe kafukusui.
Usikuwe kafukusui.
Usikuwe kafukusui.
Na usiende sana ati kujiprove.
Hapana.
Ile yako 2, 5, 10.
Mbili relax.
Sawa sawa.
Tulia, jo, hiyo ndio unaweza, hiyo ndio mileage unato. Hiyo ndio mileage. Champo usijipiga pressure. Enda na pace yako, Mtu asikuongezee. Kaa naona yuko mbio, wacha aepage.
Tapata mbele.
Mtapatana mbele, mbele na destination tu ni moja.
Makaseo napeleka watu mbio. Wewe.
Kwanza kuna ungos fulani Joanna TikTok alinikatia sana. Ati anawikaje? Ati unaita boys Mkamba B.
B. Rudi kase.
Msichana aligohama hapo.
Alinimaliza. Kuna mwingine alikuwa ananiambiaje? Unashinda ukiambia watu ati unaishi Thika Road. Sema unaishi Kahawa. Ati unajua unaishi ati unaishi Ngong Road. Unaishi Kangemi.
Niunge msi hapa, kuwa specific maiji, Ati ni hapa tu.
Unge ati Ngong Road. Ni hapa tu.
Sema Rongai si hapa tu.
Sema Rongai.
Vile nafaa bana jo. Kuwa real, kuwa champ, Kuwa ready ku stand for your own jo. Hakuna haja ucheze. Kwanza hii rada ya kuambia watu ati nakaa mtaa, niko hapa tu ndio nimepanda maji. Kuwa real, niko Rongai ndio nakaa.
Ndo nakaa.
Kunywa kachai hapo ama kasoda ukinitegea. Acha na mbwembe jamaa imekula vako hapo hizi coach jo ati inakutegea wewe sasa hizo ndio unatoka.
Unatoka kwa bafu. Kama ndo nazima
Karemi hapo ndio unataka kamshaino wewe.
Kamusha ino utokelezee. Wapi?
Wa.
Watu wanatowekanga.
Lakini Wakenya vile inafaa.
Hivyo ndio tumezoea.
Lakini kila mtu anajua ameifanya hiyo situation. Hata wewe umeifanya kwa msee.
Si tafadhali. Sasa ndio nasema hiyo mambo tukue real sasa juu hadi pia mimi nimeitoka.
Kweli.
Ukiniuliza niko wapi nakwambia tu venye iko yo.
Hivi ndo tuko.
Nafika hii We. Alafu kama shaino pale.
Kamoshaino. Vitu zimego crazy manze jo. Kuna vitu zingine zimego on trends hapo hivyo on Instagram. Najua unafuatilia Nairobi Gossip sana.
Hao ndio kusema tuko Kanairo.
Kuna kanini fulani nilicheki hapo hivyo Twitter. Jana nilikuanga Mozzart Bets.
Oh, pia mimi niliona hiyo story ya Moza. Hivi. Siko sure though, lakini kuna gava ili freeze accounts zao. Juu ati walikuwa wanataka kutransfer sijui 300 million.
Million kwa software company fulani hapo.
Na hiyo software company mmoja wao ni onawa.
Anai own kwa hiyo kampuni.
Na bado kidogo kidogo kuona hiyo shit naona wako na launch bado.
Wako na launch bado.
Nini ya rada ilikuwa inaendelea?
Haikuwa story ya cloud. Hiyo hatuwezi sema ni clout chasing. Hiyo tuseme coincidence tu.
Coincidence. Lakini sasa ina hao hadi wewe unaona nikawa wanaosha do.
Ai. Kila mtu anaosha do.
Ah, sawa sawa. By the way naoshagwa na Omo. Hao wao wanaoshaga na Omo na madry cleaner but kawa wanaosha wenyewe shughuli yao ile.
Shughuli yao, lakini bora kama ni msupport ma vitu kama hizi bana jo.
Bana Mozzart Bet bana.
Kam, naonanga siku hizi kila mtu ako na Odibet ako na watu wao.
Bet wazima wazima. Au usikuwe na shaka.
Betsafe, Betika.
Wametulalia ni venye wamejifunika mablanketi. Ile time watatufungukia macho hivi. Watati.
Tati.
Naona watapata bei imepanda jo. Bei si ile ile.
Traders. Ehe.
Kujeni saa hii hatujapanda bei, lakini ikipanda tu, ikipanda buda, ikipanda wanapanda itabidi watatupata huko juu.
Pia ikipanda pia wanapanda. Tunapatana huko juu.
Vile inafaa jo.
Nimeona dem fulani anaitwa Cartoon Comedian. Ametoa ngoma ingine jo.
Ametoa cartoon jo. Mimi hata sijui.
Ati ini nini sisi bidi.
Cartoon.
Sijui si pano we miguu.
Cartoon.
Cartoon. Hiyo video ukiangalia, je, hatari. Hujaiona?
Sijaona. Mi cartoon mi umfollow design za macomedy.
Hujasikia hadi?
Cartoon anakuwaga OG kwenye comedy. Lakini saa ukiona umeingia hizi side za ngoma, inakuwaga balaa.
Ukiona ngoma fanya amedunga dunga mavitu zinamuonyesha to make up.
Sasa unaona like saa hapo alikuwa ni kuentaisiana ama?
Sijui sasa.
Alikuwa anaentaisiana, hakukuwa story mingi.
Anaendesha kina nani sasa?
Nikaa kuentice sasa kaa wewe uliona hiyo vida.
Mimi niliona video za 3 minutes za TikTok za
Ulikuwa unataka kuona tu vitu mzuri mzuri, mimi sijaona shit, lakini cartoon mimi namtii kwenye comedy. Wewe ni OG kwenye making. Si uliona Gadi Flacco ile ngoma yake jo alitoa, we ngoma like kama wewe ni comedian cheza kicomedy.
Mdedi.
Ukitoa ngoma inakuwa ni balaa. Ama utoe ngoma tu ya comedy, unanipata? Nachiki venye akina Chipukizi walikuwa wanacheza, unapata tu wametoa zile mangoma za Kikamba, lakini ni ka fun. Hivyo usitoe ni kaa ati uko serious, ati unaingia game.
Nika uko serious sana na wewe ni comedian. Advice kwa basi cartoon comedian mwambie.
Chana, maybe alipata na producer anamchocha. Kaa chochocheka ni muhimu. Pia hiyo ni mboka. Unajua nitakuwa ni makazi ya mboka hiyo side ya production na video.
Bana.
Lakini ngoma cheza
Ngoma yake ilikuwanga serious wewe, ana change ma location, ako na ma lights.
si ndio hiyo? Comedy imemlipa hiyo design, unapata anaweza cheza kae. Ni muhimu.
Yaani kama alikuwa anataka kuanza kutoa mangoma after comedy angesema
Wacha atoe. Ama kaka ni mtu yuko serious na ngoma jo, come with a mass of work na isikuwe mass of work ya kiupuzi.
kama kina Miracle Baby.
Achana. Mi hadi usikia hati hiyo ngoma sijasikia. We lastly kusikia Miracle Baby kwenye ngoma safi na
Sijasikia alianza kuimba dini hiyo ngoma si ya Mugithi.
mi sijui gani ya Mugithi but we.
Mimi nilisikia huyu chali akaanza kuimba ngoma za Mugithi akiperform yake kama kina Samidoh huko pamoja.
Alikuwa na oh, nakumbuka hiyo time, lakini hiyo time si story ilikuwaga. Nika alikuwaga na hiyo, alikuwa ameingia kwa hiyo story ya hizo comedy za huko Kikuyu. Juu kuna time hadi nika niliwahi muonaga kwa hii Kikuyu TV. Akiwa kashow,
Alikuwa na kashow by the way Kikuyu TV kama ka 10 over 10.
hiyo ndio ilikuwaga shit ingine sasa. Lakini si ati nilifuatilia, si unajua mimi jo mimi si mkabila mimi. Mimi najua tu Kiswahili na Kizungu.
Utaki kuambia ile ingine.
Aya, mimi ni Mswahili nikizoea Kizungu. Hiyo ingine tu ni ya kupewa. Unanipata? Vivyo hivyo. Bana, kitu ingine nilikuwa naona kuna huyu madam.
Msichana wa Keroche.
Anazua mbaya.
Msichana wa Keroche alinibamba na comments zingine hapo. Anaitagwa Annalisa ama ni nini?
Analisa.
Analisa, anamaliza tu watu huko.
Alikubamba na nini?
Alikuwa anabongaje? Alikuwa na advice mangeos. Yo, ikuwe wewe ni ngeos ama wewe ni boy, eh? If you're in a new relationship na upate jamaa wako ama demu yako ameseti vitu za ex, unafaa kuzichukua unazichoma ASAP. Wewe in the new relationship.
Anaseti vitu za ex hazinaje.
Like unapata tuseme ka relationship kameisha. Kuna zile vitu mlikuwa mnajibamba nazo nyinyi kama tuseme alikununulia kasweta. Kwanza haka venye kanakaa inakaa ni mpoa alikuona. Oti, ni ukweli? Nimeuma hapo sawa.
Kwani Oti anajuaje story yangu?
Sawa, haina noma.
Oti anajuaje story yangu?
Mfano amecheka yani, sawa sawa, sawa.
Hata nikushow. Nilikuanga mtaa. Si nilikuanga mtaa kama kawaida. Nikapita kwa boys wangu ule mwenye muona ngaa.
Je.
Susikie, hata nikupigie story.
Kwanza acha niambie mpoa wako kongra jo bana. Kijana wangu namweka fiti vile inafaa, eh. Endelea hivyo hivyo, eh.
Acha nikupige sasa story. Si, wewe unaona malimu post na tulianga wapi?
Najua
Kwa ma thrift shop zingine zinahanga area. Sasa huyo mjamaa alikuwa amefungua beli hiyo siku. Na alikuwa na vitu kama hizi. Kama ile ingine ile kwa check na kwa nimechukua bado kwake.
Kwake, oh.
Sasa hii bado pia nikaenda huko nikapata yeye ni deadly. Niko na nikibag hivi na kinanitoa poa nikia black kimeshika.
Ni deal.
Na nikasema tu nayo nayo kwani ni kesho?
Ai.
Nikapita nayo kwa hiyo.
Na M-Pesa ilitumwa na nani ama till?
Mimi ndo nilituma kwake.
Ai.
Naweza kuonesha nini?
Najua lakini sawa wewe, Oti ameconfirm lakini sina noma.
Tena oti.
Hivyo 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 hivyo. Lakini sasa unacheki.
Tena.
Sasa tuseme kaa hii, si unacheki sasa tuseme Genje mpoa pale, yeye ndio amechukua mazuri pale, mzuri pale kidogo sasa kama kanuke, si unajua kairada haikuwagi sure bet, kanaweza kama upate ya kuendi venye kunaenda.
Ni genje.
Mwambie mwamue kuterminate contract. Sasa saa hii wewe si umerudi soko, ni kuoga na kurudi soko.
Kuoga na kurudi soko.
Mbio mbio hufai kubaki na uchafu. Sasa ukioga like after umerudi soko umepatana na girls. Na kwa sasa ni the new bay. Wanaita the new bay, the new mpoa. Sasa huyo mpoa na udem alikuwa na advice. Anaitwa Annalisa ama nini? Huyo alibaki ule, unajua walikuwa wawili, iza jo sina ubaya sijui jina, lakini huyo alibaki alikuwa anawika hivi jo.
Huyo. Aje.
Bro, ukipatana na kitu ya ex, choma jo ama tupa jo, huyo boys afai kuwa akikumbuka huyo ex bana, visafi visafi.
Choma.
So hadi pia mimi nikashangaa wallahi, hivyo ndio inafaa kuwa.
Hivyo ndio inafaa ikue, lakini ikuwe tu una react hivyo sana.
Si kureact sasa wewe utajua aje?
Kuchoma.
Si, na akichoma saa kaka kamzuri na kuchukulia kazuri kengine.
Ah, hiyo inakubalika.
So wewe unataka tu replace.
Lakini sasa pia wewe utamwambiaje ni ex alinichukulia ama ni nini?
Si obviously unajua saa baba mapenzi uchacha mnaanza story.
Aizi. Haifai hivyo.
Wewe wacha.
Mimi kama sasa niki nini? Siwezi ambia mtu wangu wa current ati hii nani alichukua hii nini zi.
Current. Na nawe pia hiyo nayo inakubalika.
Pia labda unaweza pata hata clothing yake yote ni mtu wake mwingine alimchukua, lakini sasa haizi kushow.
Alimchukulia lakini juu sasa pia mimi hiyo ni point ingine niliam kuona. Sasa unachikika huyu msichana alikuwa anachocha mangeoso kikam kwa the new relationship.
Na kwani huyo dem, kwani alikuwa ameumizwaje na Ben Pol alikuwa mtu
Ben Paul. Hadi nilishtuka hadi wenye nilishangaa kwanza hiyo comment. Juu kwanza hebu imagine wewe enyewe ukuwe na ubaya hiyo design. Unajua kaa kuchukulia material sasa hebu imagine hizo chupa, hizo machupa umevaa, umechukuliwa ati hadi bado. Si alikuchukulia hiyo time, alikuchukulia for you.
For you.
Hapo amechukulia mtu mwingine. So ni mimi aliona maybe zinaweza zinaweza kubamba.
Ama labda ni sisi hatukuinterpret hiyo story yake vizuri.
Hapana, si story na kuinterpret. Sasa venye wewe hadi wewe umesema hiyo story ya unaweza pata yeye mwenyewe clothing yake kila kitu yuko nayo alichukuliwa na opposition. Ile imetoka. Na wewe amekaa kwako anaanza kuwekelea rules hapa akionyesha ati wewe hataki vitu za kuwa na ex. Na wewe hujui vitu zake za ex. Unanipata?
Hiyo ni ufala la.
Hiyo ni ufala. Hadi pia mimi niliona madama anachocha ngeos vibaya.
Na mangeuso wana follow hiyo story mbaya.
Haina noma, nao wakifollow tu wanakaa kaa ye.
Mbaya.
Wanakaa tu kaa yeye, wanaumizwa roho wanati.
Ya tuwezi follow nayo. For real, for real.
For real. Wewe kama unajifanya hiyo ndio form yako, eh? Ukichoma na choma, ukitupa na tu.
Natupa.
Juu lazima tuheshimiane. Sasa hii mali kama fika sini hivyo.
Niliona mzee mzito Papi Chulo aka Octopizzo.
Inadipizo de.
Alikuwa ameenda France de la Pere.
France man akiwa ameinvitiwa na Hennessy.
Hennessy, official Hennessy.
Konya. Konya kadi niliona akiwa ameshikilia Hennessy imeandikwa Hennessy Octopizzo.
Alitumwa kakada. Lakini nasikianga hivyo ndio hufanyanga wase wana promoting hizo matei.
Papi Chulo, Papi Chulo, kijana mpya, huyo kijana bebago kijana ndogo lakini ni OG. Tuseme rap zake sahi haziwabambi lakini
Lakini anajuanga ku venture into business. Ni kama mtu mwingine tuseme hapa nani? Jemo ule MC. Woo, woo.
Jemo ni nasty.
Jemo ni nasty.
Lazima nao hizi biashara hadi King Kaka by the way, hadi pia yeye move na hizo mabiashara.
Yo, by the way, nasikianga hizo matei zu alikanga ma influencers wao kwa inaitwanga aje hizi vitu.
Kwa nini?
Seme headquarters zao mali ziko. Wanawaalika, wanawaambia kamini jo, seme leo anachaite ma influencer wao wa Kenya, come mpige show.
Si hadi si the same tu tuseme kaa huku locally mi kama mi follow Adigo, yani Adigo CBD1 jo bana, nataka kuwa CBD2 lakini usikuwe na shaka. So nikicheki rada ya Adigo, Adigo saa kaa wakiitagwa hizo rada za Odibet. Wanaitagwa kwenyewe hadi akina ulionaga aka Ngeoska Media Munga Eve na huyu chele yake walitagwa head, like lazima ufike we si hadi wewe ulifika headquarters za Jumia hivyo, like lazima ufike hiyo mtaa, ujue rada venye kuko hivyo hivyo.
Walitwanga wapi hao? Ehe, Jumia. Sasa mimi nilikuwa nakwambia kuna bazenga fulani anahanga Whiskey River anajitanga John. Anaitwa John nani? Unajua alikuwa kama bazenga ngapi from Africa? Niliona Octopizzo, niliona huyu kijana wa TZ Jux na huyo kijana wa Whiskey River anajitanga John nani?
Jux, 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 Juma Jux.
John Mark.
Ni artist.
Si artist, ni bazenga mwingine donga ana do.
Ana kaka ni mawe.
Hiyo ndo mwenye Whiskey River. Nika unamjua, anajitanga John something Instagram, ndio mcheki.
Sijamna huyo.
Hao watatu ndo niliwacheki walikuwa wameenda hiyo form.
Walikuwa wameinvitiwa.
Pia yeye alikuwa na yake imeandikwa jina yake hapo.
Noma, noma, noma.
Hao walikuwa wamewekwa yani base zingine shit.
Niliona hadi Octopizzo hadi alikuwa na wika, hii ni ya vida, hii mtajo inabidi vidajo.
Uliona venye hiyo setup pia walikuwa kwa ki restaurant hivi madinga zenye walikuwa na radio nazo huko.
Ni noma hadi ama influencers wa Kenya sasa ubozu Brian Mutinda.
Za.
Naonaga pia wao wakimove like kani launch kitu ka Samsung wanamuvishwa hiyo design.
Wako huko.
Unanipata hiyo influence jo itakuwa kwa ndani. Lakini ni mzuri jo, wacha mboka iite ama
Mboka inaita Gilbey's, hata sisi watu ite bana. Gilbey's ni locally.
Inafaa hivyo jo, inafaa hivyo.
Gilbey's akina Konyagi kwanza wako na influencer huku hivi kweli.
TZ sidhani TZ nikawa kuna ule jamaa we fire moto sijui konki, unakumbuka kale kajamaa ka ufupi kalikuwa kanasema fire konki moto wa TZ.
Hiyo nani? Yule jamaa wa hakuna nini tawahi piga Manchester.
Sasa wacha
Hakuna timu tawahi piga Manchester.
Mimi ndo Mwakinsafi.
Bas, huyo msee sasa.
ndio huyo OG.
Huyo jamaa naye ni mdead. Huyo ni ambassador wa Konyagi.
Sijui like niliwahi msikiaga akiwa anabongea Konyagi at a while back.
Niliona interview ya King Kaka na Jalas. King Kaka akisema mai
Venye alikuwa karibu aone baba ama story na Remy Martin.
na Remy Martin na ma brand zenye yeye ni ambassador alihesabu kama 10 mzee.
Juzi si aliwekwa na hiyo Itel.
I tell after Diamond atoke, hebu niambie hiyo ni noma aje. Kwani wase wana move aje?
King Kaka lakini si ni Kenya.
Ni Kenya sasa lakini sasa si ni kama tu atakuwa ni kama East Africa.
Yeye ni wa Kenya. Bado kuna
Diamond alikuwa wa karibu East Africa mzima. Hadi maposta za Itel za Diamond ziko Kenya.
sijawahi cheki hiyo.
Haikuwa ati Diamond sasa ni wa influencer wa TZ. Ilikuwa Diamond ni influencer wa Itel Africa.
Sawa basi.
Sasa hebu niambie King Kaka anaingia.
King Kaka basi ka yeye ni wa African noma. Juu bado inaitwaje Remy Martin sijui yeye ni wa Eastern Central Africa,
Yeah. Hebu niambie. Bado nasikia Sony, nasikia sijui Sportybet, sijui hey.
Sportybet pia hiyo Sportybet yeye anakuwaga influencer wa Sportybet.
Hebu niambie hizo ni vitu ngapi msee ana run.
Ni noma, unajua ni mboka inaita mwanaume jo hufai kukaa hivi.
After hapo aje King Kaka venye anapiga ma moves.
Mboka.
Kuna juzi amechukulia mtu wake nini?
Mkoro wake ni kimansion.
Ke. Alimjengea. Ninaona hadi niliona huyu ninja anaitwaje YY.
Hizo moves ni hatari.
Akimwambia hizo ndio news. Pia mimi hizo ndio news.
Wewe nila
Hizo ndio news tunaweza penda kuwa tukiona. Achana hizi news za huku.
bana jo.
Like tu jamaa winning, eh?
Sijaiona Khaligraph akichukulia
Si anajenga hiyo mansion, sijui rada.
hiyo ni mansion yake. Sasa tuseme maparo wake nini?
Si maybe huko ndio yada anataka kutulia na watu wake. Hiyo mansion sasa ako amepiga ka ile ya Drake.
Ya yake ni crazy. Hiyo ni crazy.
Ile design unapata hadi relatives wanne watano huko wako hapo, wako yard.
Wako. Okay.
Sasa iko tu hivyo.
Imekuwa polite.
Bana.
Tumeambiaje majamaa kama mazee, kama unataka kukaa mina wa show to email.
Yeah. Raboranks Radio pale @gmail.com, Instagram @Raboranksradio.
Ni DM hapo Tymo Raboranks.
Pia mimi hiyo DM inaweza come through. Mak the Entertainer pale. Kijana mpianga mwenye mapost kimadaga hii ya leo.
Itakuwa ni polite. Cheers. Nini unataka niseme?
Si nilikuwa nataka umalize hiyo show. Lakini imeweza hiyo.
Shamaliza. Imeweza, imekuwa polite.
Yeah.
Bana tupatie soda tukunywe bana juu.
Hata si hivyo.
Nasikia ni.